Hadithi namba 103, qala Imam An-Nasa'i akhbarana Qutaybah ibn Sa'id qala Imam An-Nasa'i rahimahullah akhbarana Qutaybah ibn Sa'id wa Utbah ibn Abdullah an Malik an Zaid ibn Aslam an Ata ibn Yasar an Abdullah as-Sunabihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hapa kasema an Abdullah, lakini wanasema yani sahihi Abu Abdullah as-Sunabihi. Tumeelewana vizuri eh? Abu Abdullah as-Sunabihi, sio an Abdullah wa an Abi Abdullah as-Sunabihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema. Na hii hadithi huyu kuna as-Sunabihi wawili ameelezea Imamu At-Tirmidhi mwanzo kabisa wa kitabu chake. Kuna as-Sunabihi ambaye kwamba ni mukhadram, yupo katika safari, alifariki Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndio huyu Abu Abdullah Sunabihi, jina lake anaitwa Abdurrahman ibn Usaida. Tumefahamiana vizuri eh? Ehe, huyu alikuwa anaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, hakumpata Mtume, alifariki kabla yeye kufika. Kwa hiyo ni katika mukhadaramun. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, idha tawaddaa, atakapotia udhu, al-abdu mja, al-mu'minu mu'min, fatamadmada, akasukutua, kharajat al-khataya, yanatoka makosa, min fi, kutoka katika mdomo wake. Sikazungumza kakosea, basi akisukutua katema maji na makosa yanafanya nini? Yanatoka, yani yanasamehewa alichokizungumza kwa mdomo. Fa idha istanthara, akipenga, kharajat al-khataya, yanatoka makosa, min anfi, katika pua. Si alikaa na binti ananukia vizuri, akawa anasikiliza harufu ya nywele zake na mwili wake, ni kosa. Fa idha ghasala wajhahu, akikosha uso wake, kharajat al-khataya min wajhihi, makosa yanatoka kutoka katika uso wake, hata takhruju min tati ashfari ainihi, mpaka makosa yanatoka kutoka kwenye kope. Kope mnazijua, yani makosa yanatoka kupitia zile kope zake. Fa idha ghasala yadayhi, akikosha mikono yake miwili, kharajat al-khataya min yadayhi, yanatoka makosa kutoka katika mikono yake, hata takhruja min tati atfari yadayhi, mpaka yanatoka kutoka katika kucha za mikono yake. Fa idha ghasala bi ra'sihi, fa idha masaha bi ra'sihi, anapopangusa kichwa chake, fa idha masaha bi ra'sihi, pindi anapopangusa kichwa chake, kharajat al-khataya, yanatoka makosa kutoka katika kichwa, mirasi, kutoka katika kichwa chake, hata takhruju min udhnayhi, mpaka anatoka kutoka katika nini? Masikio yake. Kosa gani linafanywa kwa kichwa? Tu ananyoa kiduku ambacho ni haram. Tumeelewana vizuri eh? Na mengine mengi hapo makosa ambayo yanafanywa kwa kichwa, sawa. Fa idha ghasala rijlaihi, anapokosha miguu yake, kharajat al-khataya min rijlaihi, yanatoka makosa kutoka katika miguu yake, hata takhruja min tati adfari rijlaihi, mpaka makosa yanatoka kutoka katika nini? Katika nini? Katika kucha za miguu yake. Thumma kana mashuhu ila almasjid, kisha ile kwenda kwake msikitini, katembea kwa miguu yake, wa salatuhu, na sala yake, nafilatan lahu, vile vile vyote vinaongeza nini? Ziada. Yani anapata ziada ile kutembea, anapata ziada. Tumefahamiana vizuri, kwenda msikitini na sala yake vyote anapata ziada, yani kila kitu inakuwa ni thawabu kwake yeye. Tumeelewana vizuri eh? Qala Qutaybatu an Sunabihi anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Kwa hiyo hadithi madamu huyu Abu Abdullah as-Sunabihi hajakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi inakuwa ni mursal. Wa mursalun ma anhu sahabiyun saqat wa qul gharibun ma rawa rawin faqat. Mursal ni hadithi ambayo kuna sahaba kafanya nini? Kaangushwa baina ya mtume na tabi'i, kuna sahaba pale katolewa. Bila shaka as-Sunabihi hadithi kaisikia kwa sahaba, lakini hapa hajamtaja. Na hawa ni watu wa mwanzo ambao wamechukua ilmu kutoka kwa kina Abu Bakari as-Siddiq. Huyo kachukua ilmu kutoka kwa nani? Abu Bakar as-Siddiq. Sawa. Tunaendelea, bado muda mchache ambao umebakia katika darasa yetu ni dakika chache. Kwa tumalizie katika kipengele kinachofuata mpaka itakapofika dakika zetu ambazo sisi tumeziweka. Waumini, hii ni daura ambayo sisi tumeiwekea muda maalum na sala kidogo tumeongeza muda. Baada ya kusali saa 2 dakika 33, saa 2 dakika 35, sasa tunasali saa 2 dakika 50.
ili tuweze kufikia katika ule wakati. Inshallah tunasali, baada ya kusali kuna darasa nyingine inaendelea baada ya sala. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo tuwe na subira, hali ya kuwa tunapata faida katika kile ambacho kwamba huenda tusingelipata faida kama tungelikaa nyumbani. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tuwe na subira, tukitarajia khairi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema akizungumzia hilaqa, vikao vya dhikri, vya durus, lillahi sayaratu min almalaika, Allah na misafara ya malaika yatlubuna hilaqa dhikri, wanatafuta vikao vya dhikri. Basi wakishaviona wanaitana, halumu ila hajatikum, njoni wale mliokuwa mkiwatafuta ndio hao. Basi wakishafika wanafunika mbawa zao na mambo mengine. Tumeelewana vizuri ya fadhila nyingi. Kwa hiyo mtu hajapoteza kukaa katika halaka ya nini ambayo kwamba inahusiana na dini, sawa. Huenda Allah tabaraka wa taala akatusamehe dhambi na ikawa ni sababu ya kuipata pepo ya Firdausi al-A'la. Kwa hiyo tuwe na matarajio mema kwa Allah tabaraka wa taala, maa taksirina, pamoja na upungufu wetu katika nini, ibada na mambo yetu, sawa. Babu almasi ala al-imamati, mlango wazungumzia jambo la kupangusa mtu katika kilemba, hadithi ya 104. Qala Imamu An-Nasa'i rahimahullah: أخبرنا الحسين بن منصور قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش حاء قال أخبرنا الحسين بن منصور قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا الأعمش عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة عن بلال قال، kutoka kwa Bilal. Bilal yasema raaitu nabiya sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yamsahu ala al-khuffaini wal khimar, anapangusa katika khofu mbili na khimar. Khimar bimaana al-imama. Tumeelewana vizuri eh? Khimar aslan ni mtandio, kile anachojifunika mwanamke katika kichwa, lakini hapa kwa sababu ni mwanaume, ni Mtume sallallahu alayhi wasallama, bimaana ni nini? Al-imama, kilemba kama hichi au chochote ambacho kwamba ni kilemba. Tumeelewana vizuri eh? Chochote ambacho kwamba ni nini? Kilemba. Lakini nakumbuka kama Sheikh alisema mpaka kifungu katika dilaini yake, yani maana yake kile kilemba kisiwe tu kama hivi, kwa sababu ya kupangusa katika kilemba ni kuwa kuna ugumu wa moja kwa moja kupangusa katika nini? Katika kichwa. Kwa hiyo kilemba wao wanakuwa wanafunga, maana yake kinakuwa kinapita katika kidevu. Yani unakuta mimi niliona Waarabu wanafunga inakuwa kwa sababu baridi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa kinakuwa kinafunga, yani mtu anabakisha kijiso chake kidogo. Kwa sasa kulifungua, kulizungurusha, ndio maana mtu anakuwa anapangusa kwenye nini? Kwenye kilemba. Tumeelewana vizuri eh? Wallahu a'lam. Kilemba hicho hawezi kupangusa juu ya kilemba. Kilemba tu wanyanyua hapo ukapangusa. Kwa sababu ile kupangusa maana yake ndio asli, wajua? Kupangusa kilemba chenyewe ndio asli. Alafu ile kilemba maana yake ni kama ni hali maana yake na ya pili. Na taban asili ya sasa ya mtu ambaye ajua milango ya kisheria, ye kila lile jambo liko na fadhila nyingi ndio analikimbilia. Yani kila kitu kikiwa kina fadhila nyingi ndio anafanya nini? Unakikimbilia. Na ndio maana Aisha radhiallahu anha katika baadhi ya kauli alikuwa hapunguzi sala, ingawa kupunguza sala ndio nini ruhusa, yeye alikuwa anaona mimi na nashat. Na ndio maana swala la kufunga tumefahamiana vizuri, kufunga mtu akiwa na nashata anaweza kufunga katika safari, ingawa kuna hadithi Mtume anasema laisa min albirri amsiyamu fi safari, yani katika riwaya laisa min albirri asiyamu fi safari, katika lugha nyingine laisa min albirri amsiyamu fi safari, sio katika wema kufunga katika safari. Lakini kuna wengine walikuwa wanafunga, kuna wengine wana nguvu. Kwa hiyo mtu anaangalia kile ambacho kwamba sasa ni nini aslan, anatakiwa mtu akimbilie kile chenye fadhila. Tumeelewana vizuri eh? Mfano akiona adhkari baada ya sala kuleta istighfar tatu ndo asli. Baada ya sala mtu aleta istighfar tatu, lakini mimi nitakaleta istighfar 100 kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni astaghfirullah fil yawmi 100 mara, basi uzileta 100. Yani maana yake kila kikiwa kitu kina fadhila, una fursa ndio unatakiwa ukifanye zaidi. Kwa hiyo si kwamba mtu aeka kilemba hapa juu kikigusa na upepo chaanguka akasema inapangusa kwenye kilemba wakati kikomo chake kipo. Panguse kwenye ile asli, au afahamu kaifia kilemba kilivyokuwa kikifungwa ili ajue.
Lakini mtu kakaa tu mwenyewe kitupa aweza kukiweka akakiondoa tena akafua, mbona kofia ivua? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ni mambo ambayo yanataka hadithi ni Bilal, raaitu Nabiy sallallahu alayhi wasallam yamsau ala al-khuffayn, anapangusa katika khofu mbili, wal khimar. Al khimar maana yake ni kilemba. Tukifika katika mlango wa hofu tutazungumza ile hofu kama hofu. Sasa tutazungumza mlango wenyewe, tutaelezea hofu ya pangusa vipi, na vile vile tayammum sisi tulivyoonyeshwa na Sheikh wetu Abu Muhammad. Lakini min babil faida mumkin hofu inavyopanguswa, yani mimi nimefahamishwa kutosha ba hofu inapanguswa hivi basi mpaka sababu vizuri. Yaani tukisha ile hofu kupangusa kwake si kwamba apangusa hivi, apangusa hivi. Umeelewana vizuri? Basi. Kwa hivyo ndivyo mtu ambapo kwamba anakuwa anapangusa hofu. Na shehe, mimi nazungumza hofu, sizungumzi jawrab, nazungumza hofu. Yaani mimi nilifahamishwa hofu ikawa iko, halafu nikafahamishwa inavyopanguswa. Kwa hiyo mimi nazungumzia hofu. Umenielewa vizuri? Ehe. Barakallahu fik. Yaani kuna baadhi ya mambo anatakiwa mtu ayaone, afahamishwe. Tumeelewana vizuri, lakini mengine tutayaona insha Allah. Hadithi amesimulia Imam Ahmad na Imam Muslim. Hadithi 105, qala Imam An-Nasa'i rahimahullah wa akhbarana al-Husayn ibn Abd al-Rahman al-Jarjarai عن طلق بن غنام قال حدثنا زائدة وحفص بن غياث عن الأعمش عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن البراء بن عازب عن بلال قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على الخفين. Limuona Mtume sallallahu alaihi wasallam apangusa katika hofu mbili. Nadhani tumeshaelezea. Hii ni riwaya akaisimulia Imam Ahmad vile vile. Qala akhbarana Hannad ibn Sari عن وكيع عن شعبة عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن بلال قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على الخمار والخفين. Tumeshaelezea hadithi hapo. Kawaida inakuwa hakuna yani kutoa sharh kwa sababu maneno yake ni mafupi, alafu maana yake ndio hiyo hiyo. Hadithi kaisimulia Imam Ahmad. Mlango wa 87 hadithi 108 107, qala Imamu An-Nasa'i babu al-masi ala al-imamati ma'a an-nasiya, kupangusa katika kilemba na nasia. Nasia kwenye kikomo, kwamba kile kilemba sasa kina tabu, hauwezi kukivua kile ambacho kwamba kinafunga. Kwa hiyo maana yake unaingiza mkono tu hapa kiasi, alafu ndio unapangusa juu ya kilemba. Kwa hiyo inakuwa kama, kwa sababu kilemba hakivuki, sio hivi. Mimi sikufahamishwa kwamba vilemba hivi. Tumeelewana vizuri? Allahu a'lam, labda ahlul ilmi wao wamezungumza. Maana sisemi haijuzu ikiwa wako maulama, kwa sababu vilemba hivi vinafahamika, wanavaa maulama wa wapi. Tumeelewana vizuri? Ikiwa ni jambo ambalo limezungumzwa, inafaa yani kuchukua ile lafdhi ya al-imama kilemba bila ya kaifia na kadhaa wa kadhaa, basi insha Allah. Mimi sijasema kwamba haifai vilemba kama hivi, lakini mimi nimefahamishwa kilemba ambacho kwamba kinakuwa kinafunga namna gani. Tumeelewana vizuri eh? Ehe. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Amr ibn Ali قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سليمان التيمي قال حدثنا بكر بن عبد الله المزني عن الحسن عن ابن المغيرة بن شعبة عن المغيرة أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ فمسح ناصيته وعمامته وعلى الخفين. Kwa hiyo kapangusa nasia ni mbele ya kichwa hapa kwenye kikomo, wa imamatahu na kilemba chake, wa ala alkhuffaini na khofu mbili ambazo yalikuwa kavaa. قال بكر وقد سمعته من ابن المغيرة بن شعبة عن أبيه. حديث كاسم الإمام أحمد إمام مسلم. حديث 108 قال إمام النسائي أخبرنا عمرو بن علي وحميد بن مسعدة عن يزيد وهو ابن زريع قال حدثنا حميد قال حدثنا بكر بن عبد الله المزني عن حمزة بن المغيرة بن شعبة عن أبيه قال تخلف رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Takhallafa ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliacha kikundi. Katika ile hadithi tulipita fa'adala wa adaltu ma'a, akienda pembeni ya njia nikaenda naye. Takhallafa kana kwamba watu walikwenda yeye akabakia nyuma. Fatakhallaftu ma'ahu, nikabakia naye. Ukizikusanya hadithi ni kuwa aliniashiria nibakie. Kwa nini hakubakia sababu mwingine? Kwa sababu alikuwa na fimbo akanigusa, kwa hiyo ndio maana mimi nikabakia naye. Tumeelewana vizuri eh? Falamma qada hajatahu, tukaenda akakidhi haja ile imekuja, fatawara anni, ikawa mimi simuoni kabisa, hapa haijaja. Kwa ina maana unaifasiri ile kule hii kwa ile kule. Akaenda mahala nikawa simuoni, faqada hajatahu, akamaliza haja, qada hajatahu. Falamma qada hajatahu, alipomaliza haja yake, kala akasema, amaka ma'u, je una maji? Fataituhu bimitaharati, mimi nikamletea na kitu cha kujitaharishia. Ina maana ni nini? Maji, sawa. Faghasala yadahu wa ghasala wajahu, kakosha mikono yake na uso wake. Thumma dhahaba yahasiru an dhira'i, akawa sasa anakwenda kukosha, ina maana ananyanyua yani maana yake ile juba yake atoe nini? Atoe mikono yake kama tulivyopita. Fadhaqa kumu aljubati, hii mikono ya mbele ya joho ikawa ni membamba, mkono hauwezi kuvuta kuja huku juu. Faalqahu ala minkibai, kwa ina maana kafanyaje? Katoa hivi alafu joho akalipandisha katika mabega, ina maana mkono kautoa kwa chini alafu joho akaipandisha akanao. Tumeelewana vizuri. Faghasala dhira'aihi wa masaha binasiyati, kakosha dhiraa ule mkono moja na huku mwingine, kisha akapangusa katika nasia eneo la juu hili. Tumeelewana vizuri kutoka kwenye maoteo ya nywele na kuendelea hapa kwenye nasia sehemu ya mbele, wa ala al-imamati, na katika kilemba, wa ala khufaihi, na katika khofu mbili. Hadithi aisimulia Imam Ahmad na Imam Muslim. Tumeelewana vizuri eh? Barakallahu fikum. Tuna dakika tano zilizobakia. Allah tuwafikishe. Tuna dakika 5 ili tumalize darasa yetu ya hadithi kwa leo. Naam. Haya basi tutamalizia hadithi hii ili tuje tuanze hadithi ya 110, si ndio? Yani ijabi ghasli rijlaini, wajibu wa mtu kukosha miguu miwili, na kuna mambo mengi yanayohusiana miguu hapa, si ndio eh? Khairan, barakallahu fikum. Basi tutamalizia mlango wa 88 hadithi 109 bitawfiqi llahi tabaraka wa taala. Babu kaifa almasu ala al-imama, namna ya kupangusa katika kilemba. Qala Imam an-Nasai rahimahullah, akhbarna Yaqub ibn Ibrahim قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا هشيم قال أخبرنا يونس بن عبيد عن ابن سيرين قال أخبرني عمرو بن وهب الثقفي قال سمعت المغيرة بن شعبة قال خصلتان mambo mawili la asalu anhuma ahadan, mimi simuulizi yoyote katika mambo hayo mawili, baada ma shahidtu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuyashuhudia nikayaona kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shunu qala, asema kunna ma'ahu fi safari, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari. Fabaraza lihajati, Mtume akaenda kukidhi haja. Thumma jaa, kisha akaja. Fatawaddaa wa masaha binasiyatihi, akatia udhu akapangusa katika nasia, sehemu ya mbele kama tulivyozungumza ya kichwa. Wajanibai imamatihi, na pembe mbili za nini, za kilemba chake. Tumeelewana vizuri eh? Yani annahu akmala almasa ala imamatihi bimasi janibaiha, yeye kakamilisha kupangusa, maanake bila shaka kapangusa. Tumeelewana vizuri kama ambavyo kwamba tumepita katika nini, katika hadithi ya Aisha katika khaddai, sehemu mbili zote za kilemba yeye kafanya nini? Tumeelewana vizuri eh? Yani kakamilisha, si kwamba tukapangusa huku na huku, yani zile sehemu mbili huku kulia na kushoto, janibai, yani maana yake sehemu mbili ni katika upande wa kukamilisha ile kupangusa. Wa masa ala khufai, kapangusa katika hofu zake mbili, yani kapangusa mbele ya utosi na kilemba na kamalizia pembe hizi mbili. Tumeelewana vizuri eh? Kama tulivyopita katika hadithi ya Aisha, wa masa ala khufai, akapangusa hofu zake mbili. Waqala, akasema wa salatu al-imami khalfa ar-rajul, Yani jambo la pili, tumeelewana vizuri eh? Jambo la pili, la kwanza ni hilo, la pili asema salatu al-imam, na sala imam khalfa ar-rajuli min ra'iyati, nyuma ya watu katika raia zake, ili simuulize mtu. Wakati gani Abdurrahman ibn Auf alipomsalisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tuliyoipita. Na ilipo Mughira ibn Shu'ba anasema ili mimi siliulize la fao halifai, kwa sababu siliona Abdurrahman ni katika watu wanaoongozwa na Mtume, lakini alimsalisha Mtume. Fashahidtu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mimi nilishuhudia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu kana fi safari, alikuwa katika safari. Fahadarat salatu, sala hii ni sala gani? Ya alfajiri, kupitia hadithi ile tuliyoipita. Wakamkuta Abdurrahman ameshasali rakaa moja, imebakia rakaa moja. Na ndio maana tukasema manhaj ya ahlul ilm tulioelekezwa na Sheikh ili ufasiri hadithi la budda min jamii an-nusus, ukusanye hadithi unazozielewa ili upate ile maana ya hadithi. Maana hapa sala ni sala ipi? Aweza mtu kuuliza ni sala ipi? Sala ilikuwa ni alfajiri kupitia ile hadithi tuliyoipita, sawa? Na walikuwa wamesha swali watu rakaa moja, imebakia rakaa moja na mtu mwingine Abdurrahman ibn Auf. Na ndio maana akasema fahtabasa alaihim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akazuilika kwa wao. Faqamu salata, wakaqimu sala, waqaddamu ibn Auf, wakamtanguliza. Yani hii kumtanguliza Abdurrahman ibn Auf pia ni sharaf kwa nani? Kwa Abdurrahman ibn Auf. Fasalla bihim, akawasalisha. Fajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasalla khalfa ibn Auf, akasali nyuma ya Abdurrahman ibn Auf. Ma baqiya min as-salati, kilichobakia katika sala. Falamma sallama ibn Auf, Ibn Auf alipomaliza, qama, akasimama Nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqada ma subiqa bihi, Mtume akasimama akasali kile ambacho kwamba kilikuwa yani rakaa ambayo imemtangulia ni rakaa ya kwanza. Tumeelewana vizuri eh? Barakallahu fikum insha Allah. Hii hadithi inaonyesha sharaf kwa Abdurrahman ibn Auf. Kwa hiyo Mtume akanyanyuka akasali, na hii ni tatbiki ya kile alichokifundisha. Tumefahamiana vizuri eh? Man wajada arrakaa faqad man wajada rukua faqad wajada arrakaa, ambaye kwamba atapata rukuu kashapata nini? Rakaa. Kwa hiyo kilichobakia atafanya nini? Tasali. Kwa hiyo alifanya jambo tatbiqiyan kwa masahaba, wakaona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitwa na rakaa hii alafu akaiswali. Kwa hiyo tuone hawa ni watu wamekufa muda mrefu sana, lakini baraka ya ilmu zao, kilichonakiliwa kutoka kwao miaka 1300 na kitu walifariki hao, lakini bado sisi tunasoma habari zao kana kwamba wako sasa hivi ndio wanatusimulia, wapo katika makaburi yao. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hii ni baraka ya ilmu. Mimi katika upande huu kama ni tadhkira kwetu, baraka ya ilmu kwa kila ambaye kafanya juhudi inaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kuna baadhi ya maulama walikuwa na mashekhe zaidi ya 600, kuna wengine 1000 ni mashekhe zao, ila wanapoandika vitabu kama mfano bil ikhtisari, kiufupi, Yahya ibn Sa'id al-Ansari katika maulama wa Madina wa kitabiina waliokuwa ni wadogo, hadithi ya innamal a'malu binniyat wameichukua kutoka kwake zaidi ya watu 200. Tumeelewana vizuri eh? Yani wanafunzi wake zaidi ya watu 200. Kabla ya hapo hakuna tabiina yoyote ambaye alikuwa anajua hiyo hadithi isipokuwa watu watatu. Yani kwa matabiina wote walikuwa wanajua watu watatu tu basi, akiwemo watatu ndio yeye Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Kwa hiyo yeye sasa ndo kaisimulia kwa watu 200. Sasa hivi innamal a'malu binniyat wajua watu wangapi? Na ishasomwa hiyo hadithi na watu wangapi? Miliari, mamilioni ya watu mpaka siku ya Kiyama bado tu, mpaka ahlul ilmi wakasema mtu akitaka kuandika kitabu anze na hadithi ya innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo ni hadithi moja, lakini baraka ya ilmu sasa ilianza na watu zaidi ya 200, laki 2000, laki milioni, miliari, ni wengi ambao wote kupitia ile ibada. Na hii ndio siri ya elimu. Kuna wengi katika watu hawajui kwa nini wasome masuala ya historia.
Ukitizama vitabu ambavyo vinazungumzia tabaka za maulama katika upande wa kifiqhi au tarajim au siyar, historia zao, maisha na kila kitu, kama Siyar A'lam Nubala Imam Adh-Dhahabi, sisi tunawafahamu katika masahaba mafuqaha ni wachache. Mfano nani katika mafuqaha kwa sahaba sisi tunafahamu? Eti Umar ibn al-Khattab ambaye katika mji wa Madina, na Abdullah ibn Abbas katika mji wa Makka. Ni watu wachache bila shaka. Abu Musa al-Ash'ari Iraq, Kufa, pamoja na Abdullah ibn Mas'ud, Anas ibn Malik katika mji wa Basra. Ni watu wachache taban wanaofahamika. Tumeelewana vizuri? Na katika matabiina vile vile ni watu wachache, na atba'u tabi'in katika daraja yao, iki si kwa Abu Hanifa sio katika matabiina, atakuwa ni Abu Hanifa, Malik pamoja na Shafi'i katika atba'u tabi'in. Hao ndio wanaofahamika ni mafuqaha. Katika atba'u tabi'in anayefahamika ni Imam Ahmad ibn Hanbal. Yani mtu ukimwambia katika mafuqaha atakwambia hao. Lakini ukisoma tarajim za maulama utakuta kuna watu walikuwa na ilmu ya fiqhi, unaweza kuta kuliko hata Imamu Malik, bali walikuwa na madhahib zao. Ibn Jariri at-Tabari alikuwa na Jariria, Sufyan ath-Thawri alikuwa na Thawriya, Al-Layth ibn Sa'd vile vile alikuwa ni katika mafuqaha, alikuwa ana Al-Laythia. Tumeelewana vizuri? Hawa wote wana madhahib. Ukisikia mtu kafikia daraja hiyo, ina maana alikuwa ni mujtahidi, yani ana maarifa na pande zote za elimu, kwenye lugha, fiqh, tafsiri, hadithi, kila kitu. Sasa hivi katika dhana ya mtu ukifikiria elimu iliyokuweko mfano katika kitabu cha Al-Mughni cha Ibn Qudama kikubwa kweli kweli, au Fatawa ya Ibn Taymiyyah, au Al-Ummu ya Imam Ash-Shafi'i, hivi wadhani kwamba yeye kakaa tu kwa mtu mmoja akaipata ile ilmu? Ni kuwa ile ilmu alikaa kwa watu mbalimbali ambao ni mafuqaha, wakamjazia ile ilmu ya fiqh mpaka sasa yeye akaja akaipresent. Tunaelewana vizuri? Yani ile ilmu ya fiqh kaja kuipresent, kuichukua katika machimbo ambayo ndiyo kuna mafuqaha tofauti. Tunaelewana vizuri? Kuna machimbo yana mafuqaha wengi, basi wao wakazichukua zile ilmu kutoka kwa mafuqaha, Allah akawajalia wao kama ni watu wa kupresent ilmu za wengine. Yani chini ya Bukhari kuna watu wengi mno ambao hao ndio wamemfanya Bukhari kwa taufiki yake Allah afike pale. Kwa hiyo Bukhari ana present ilmu za nani? Za watu, kazichukua yeye ndio anazipeleka pale. Na Imam Ahmad vile vile, na wote katika maulama, na kila ambaye kuwa kasoma yuko hivyo. Lengo la kusoma katika faida za kusoma tarikh, Imam al-Bukhari ni katika mafuqaha, ana present fiqh kutoka kwa nani? Yani ile fiqh yake kaisoma kwa nani? Kwa hiyo ukisoma historia ndio utaona walimu wake al-Bukhari ambao walikuwa ni mafuqaha. Imam al-Bukhari ni katika watu wa tafsiri. Tafsiri kaichukua kwa nani? Ana present ilmu ile ya tafsiri kutoka kwa nani? Ukisoma historia ya mashekhe wa Imam al-Bukhari utajua kuwa huyo alikuwa ni mufassiri. Vile vile silsila hiyo ukisoma historia za maulama ndio utaelewa kumbe Ibn Jariri at-Tabari kufikia daraja ile akawa ni mufassirun, muhaddithun, muarrikhun, faqihun. Utajua kwamba hii fiqh alichukua kwa nani, ina maana huyo ana present ilmu ya nani. Hivi ndivyo ambavyo mtu anasoma sala ya historia, na kama atasoma hivi atapata ile hamu ya kujua kwa nini Ibn Jariri awe sasa yeye ni kama Amirul Mu'minin katika tafsiri, kiongozi wa tafsiri. Ile ilmu kaitoa kwa nani? Kwa hiyo sasa unarudi kwa mashekh wa Imam Ibn Jariri Tabari, halafu unamsoma lugha kaipata hapa, tafsiri kaipata hapa, huyu mtu alikuwa na sifa gani mpaka Ibn Jariri asome afikie daraja ile? Lakini sasa watu wanapokosa misingi na kujua vipi wasome masuala ya historia, Ndio maana mtu anakosa ladha na hana hamu na hajui faida zinazopatikana katika vitabu vya historia. Lakini kama laiti mtu ataingia kwenye vitabu atakuta kule kuna watu wameandika tafsiri, halafu tafsiri zao pia hazipo tena. Kuna watu wameandika vitabu vya hadithi wala vitabu vyao havipo, lakini ilikuwa tu ni kuwashibisha hawa. Allah alichokadiria kifike mpaka leo ni kuwashibisha wale vitabu vyao ambavyo viko mpaka leo. Kuna wengine haviko tena, lakini bado kwa wakati wale walikuwa wakitambulika ni maulama na wana vitabu na watu wanachukua elimu kutoka kwao. Kwa hiyo ukitaka uyajue mengi, ujue kwamba vitabu vimeandikwa na watu wamefanya juhudi, uingie kwenye vitabu usome maulama waliokuwa ni watu wana elimu tena mahufadh kuliko hata wale unaowajua wewe. Kwa sababu kwenye kuhifadhi hadithi, siku al-Bukhari wakati wake alikuwa yeye ndo ahifadhi hadithi zaidi. Kuna mtu anaitwa Abu Zur'a, yeye wanasema alikuwa na hifadhi kuliko hata ya Abi Huraira. Sasa huyu unamjua, hata hujui kama kuna mtu anaitwa Abu Zur'a. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kuna maulama wengi ambao walikuwa na ilmu na maarifa makubwa, lakini Allah yeye mwenyewe kawakadiria hawa wafike mpaka leo tuwajue kina Bukhari, lakini kuna maulama wana ilmu kuliko hata Imam al-Bukhari. Tumeelewana vizuri eh? Hiyo ndiyo namna ilivyokuwa. Watu wakitajua Ali ibn al-Madini hata hawamjui ni nani, lakini Bukhari bin Ali ibn al-Madini ni mtoto mdogo kwenye maarifa ya elimu ya hadithi, na ndio maana akasema mastasghartu nafsi inda ahadin illa inda Ali ibn al-Madini, mimi sijajiona nafsi yangu kwamba mimi ni mtoto kwenye hii fani isipokuwa kwa Ali ibn al-Madini. Lakini watu wamjua Bukhari hawamjui nani? Ali ibn al-Madini. Kwa hiyo kuna namna ya kusoma historia ukapata ladha na kuingia vitabu vya historia. Kwa hiyo usi nafsi wa iyakum, tuisome ilmu kwa wale watu ambao wana ile misingi ya elimu, ili tuweze kupata ladha. Na ndio maana mtu akiambiwa tutajie alau wafasiri 10, anaweza kutoka haja kubwa, hawezi kuwataja. Yani usitutajie Ibn Kathir wala Al-Qurtubi wala Al-Baghawi wala maarufu tuwatoe, tutajie ahlul ilmi min as-salaf ambao ni ahlut tafsir, lakini yeye ni salafi. Sasa wewe salafi ambao ni watu wa tafsiri huwajui, wakati watu salafi yenyewe yategemea katika nini? Qur'an na Sunna. Sasa mbona huwajui? Tumeelewana vizuri? Kumbe wako wengi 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 katika maulama ambao walikuwa ni watu wa tafsiri. Kwa hiyo sisi kwa sababu hatuwakariri, ndio maana sote tukiulizwa tuwezi kujibu. Kwa hiyo kubwa ni kuwa tuingie katika vitabu tuweze kuchimba ilmu na kufahamu. Hawa sisi tunawafahamu elimu yao wameipata wapi, wameichukua kwa kina nani? Imamu Malik kama wewe Malikia, hii madhhabi yake hii ya Malikia wa asili yake ni masala ambayo yalikuwa yanapita katika mji wa Madina, fiqh ile ya maulama wa Madina, yani fiqh yake ni yale masala ambayo yalikuwa katika mji wa Madina, ilmu yake ikachukua pale Madina. Je, wewe ni Malikia na kushambwa kwa Malik, usul ya madhhabi yake ni ilmu aliyoirithi kutoka katika masahaba na watoto wa masahaba. Yani maana yake watoto wa masahaba wale ndio walimsimulia nani? Imam Maliki, ilmu aliyokuweko nayo. Unawajua ni akina nani? Kwa hiyo ni mtu ni Malikia lakini amjua Imam Malik tu peke yake, hajui chochote. Ni ajabu. Tumefahamiana vizuri, kwa sababu Maliki lakini hujui walimu wake Imam Malik, au Shafi'i lakini hujui walimu wake Imam Shafi'i, au Hanbali lakini hujui chochote kuhusiana na mashekhe wa Imam Ahmad ibn Hanbali, au mtu ni Hanafi lakini hujui chochote kuhusiana na Abu Hanifa, wamjua tu kwamba Abu Hanifa alikuweko. Yani ni vitu ambavyo si sawa. Wallahu tabaraka wa taala nasaluhu an yahdiyana wa an yuwaffiqana fima yuhibbu wa yardahu. اللهم افتح وسمع قلوبنا لذكرك وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. وصلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم. Hatujachelewa kusali. Kila sala ikisaliwa ikichelewa basi maana yake ni aula. Sema tu inasaliwa mapema kwa sababu ya i'tidhar, udhur za watu, lakini ikisaliwa saa 3, saa 3:30, saa 4 inakuwa ni bora, kwa sababu tunaweza sisi kuisali sala ya Isha tukakuta hapa Tanzania kote hakuna anayesali isipokuwa sisi ndani ya muda huu. Ilishawahi kutokezea wakati wa Mtume, Mtume akamwambia hakuna mtu yoyote sasa hivi ambaye anasali isipokuwa nyinyi, kwa sababu sala ilifanya nini? Alikaa Mtume akaichelewesha. Kwa hiyo mtu asije akaona maana yake shetani akampitikia katika moyo.
Nasallallahu an yuthabbitana fi dinihi. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Barakallahu fikum.